H Baba, kuna wimbo wako ambao sasa hivi umetrend sana, alafu watu wengi wanachojiuliza, H Baba anajua Kikongo? Umeona, H Baba anajua Kikongo na watataka watafsirie angalau kidogo, tutauplay, utawimba, alafu watu watataka sasa watafsirie kidogo, maana watu hawaelewi. Watu wamependa, watu wanacheza, lakini hawaelewi. Umeona eh?
Oh.
Kwa hiyo watu utawimba, hebu anza kwanza kuimba huku, mimi nitauplay, lakini hebu na wewe anza kuimba, maana zisije zikawa ni zile sauti za kuchujwa tu. Ehe, embu tuimbie, tuimbie.
Okay.
Ehe, tuimbie, twende, tunataka kwanza tusikie hapo.
Iko sawa.
Ehe.
Wewe tu sasa.
Mpona tika komitungisa, mpona tika komilela ye. Zongelanga nalingi yo ye, zongelanga ye. Yeba bolingo ezalako mitema milingana. Talo komi otikanga na solela ye, talo komi otikanga na somiswa mino ye. Mariame na ngai ye, bebe sala zonga ye. Mariame ali bebe sala yo ya ye. Ngai awa motema ye ekoma ndako ya matanga. Sois attention de moi, bato balobaki ngai na yo bakomi otuna ngai, nazangi yano ya kopesa bango. Mariame, nazangi yano ya kopesa.
Ndio pesa yenyewe. Pesa bangu Mariame. Mariamu rudi nyumbani wewe, rudi nyumbani, nasema rudi nyumbani. Nakupenda sana baby. Wewe moyoni mwangu we, usiniache mbali nawe. Nimezunguka dunia nzima kote sijakuona. Nimetembea chuo bingo chochoro kote sijakuona. Mariamu rudi nyumbani wewe. Yo, msukuma wa kwanza huyo, ndio wa kwanza tena.
Ah.
Umeenjoy?
Ya, sana sana sana. Yaani kiukweli ni wimbo mzuri sana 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 sana. Hivi ni kwa nini watu wa Mwanza, nyimbo za Mwanza, wimbo unakuwa mzuri tena sana ni kuliko wengine hata wakiimba, lakini kwa nini haziwi hivyo kama wenzetu huko?
Ukifanya kitu kizuri zinakuwa hivyo.
Mhm.
Ukifanya kitu ambacho sio kizuri hakiwezi kuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo amini kwamba kazi yako ikiwa kubwa inapenya sehemu zote.
Mhm. Au ni kwa sababu sisi watu wa Mwanza huku hakuna support. Unajua tuko wengi, au sisi wenyewe pia hatusapotiani sisi kwa sisi pia.
No, Mwanza tunapeana support kubwa sana.
Mhm.
Yaani katika sehemu ambayo tunapeana support ni Mwanza, lakini unajua lazima utambue umefanya kazi gani.
Mhm. Mhm.
Yaani cha kwanza, umefanya kazi gani?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanashindwa kujua kazi anayoifanya, anayoandaa kwa sababu ya kuachia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kazi ya kusikiliza wewe na rafiki zako tu kujiburudisha, kuna kazi ya kuingia kwenye ushindani, na kuna kazi ambayo unatakiwa uweke malengo ya maisha yako wewe.
Mhm. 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 Hii nyimbo umetumia gharama za shilingi ngapi hivi kuanzia ku studio mpaka video?
Huu wimbo kwanza tu watu ambao wanajua H Baba ni Msukuma.
Mhm.
Mimi ni Msukuma, nimeimba Lingala. Lingala ni lugha ambayo inatoka Kongo.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja aitwa Giraffe aliniandikia hiyo sehemu nzima hiyo, nikameza, nilipomeza ndo nikaimba.
Mhm.
Kwa hiyo mziki ni ushirikiano.
Mhm. Mhm.
Usikomae kutaka kuwadhihirishia watu wewe ni mkali na kati sio mkali.
Mhm.
Kuna kitu hukiwezi, badilisha na mawazo na watu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi cost yangu haikuwa kubwa kwa sababu mimi kazi yangu ni mziki, tokea nazaliwa mimi nafanyaga mziki mpaka leo nafanya mziki.
Mhm.
Yaani kazi ya sanaa mimi imekaa kwenye damu tokea nikiwa miaka 4.
Mhm.
Kwa hiyo siakti wala siigizi wala sijafundishwa eti ile kusema kwamba eti ukubwani basi ngoja niingie kwenye mziki.
Mhm.
Hiyo hamna, kwa sababu watu wengi wana switch hivyo. Yaani mtu hakuwa mwanamuziki analazimisha kuwa mwanamuziki. Sasa mimi sikuwa hivyo. Mimi tokea mdogo mimi ni mwanamuziki.
Tangia mdogo.
Yes.
Okay, alafu inasemekana kwamba ule wimbo wako ule hivi Mpenzi Bubu ndo wimbo wako wa kwanza?
Bubu ni wimbo wa tatu.
Ni wimbo wa tatu, lakini ndo wimbo uliokutambulisha haswa.
Wimbo wa kwanza ulifanya vizuri sana unaitwa Sophie.
Mhm.
Wimbo wa pili unaitwa Florida.
Sophie nilikupenda sana Sophie. Florida Florida mpenzi niamini. Watatu ndo kaja baba baba kelele.
Mm.
Wekaja.
Sasa watu wanasema kwamba yule mdada uliingia mazima pia, yule video queen.
Wa kwenye hapana. Mimi kwanza mimi bana, yani katika kitu ambacho mashabiki watakiwa tu wanisamee.
Ehe. Mm.
Mimi ni mtu mmoja ambaye nasali sana miaka yote.
Mhm.
Alafu mimi sidili na hivyo vitu ambavyo wasanii wengi wamekuwa malimbukeni kwenye hivyo vitu, mimi sidili navyo.
Mhm. Mm.
Alafu mimi sijawahi kuwa limbukeni kwa sababu mimi nimekuwa star bado mdogo.
Mhm.
Yaani mimi nimekuwa star, wanaomjua H watakwambia wao sio mimi. Mimi nimekuwa star bado mdogo. Yaani mimi kutembea kutoka yule mimi nikiwa na miaka 5 4 mimi ni star. Kwa hiyo siwezi kutumia jina langu au nafasi yangu kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Mm.
Hapana. Yule dada aliletwa tena, aliletwa na meneja, mimi alikuwa simjui.
Mhm. Mhm.
Nikarekodi naye video na kutokea hapo sikuwahi kumuona tena. Nikaja kumuona kwenye video ya Professor J.
Mhm. Mm.
Lakini historia ya wimbo wa Mpenzi Bubu ndio inanihusu mimi, sio yeye yule dada. Yule aliact.
Mm. Ni ulishawahi kuwa na mpenzi bubu?
Nilikuwa naye kabisa kabisa.
Kabisa? Jamani, alishawahi kuwa na mpenzi bubu.
Kwa hiyo ndio historia ya Mpenzi Bubu.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam baada ya kurekodi wimbo wa Florida, nikakumbuka kimi na story nzuri ya Bubu.
Mhm.
Kwa nini sasa nisitengeneze?
Mhm.
Sababu hivi vitu vinakuta watu wengi, sio mimi tu.
Mhm. Mm.
Ndio nikafikisha ule ujumbe wa Mpenzi Bubu.
Mhm.
Kwa hiyo hata kipindi natoa ule wimbo, nakumbuka uliniletea shida.
Mhm. Mhm.
Kuna walemavu wa kutokusikia wengi waliungana wakaanzisha kama kikao na nini, nikaitwa.
Mhm. Mhm.
Yaani kwamba kama nimekashifu, lakini nikamwambia mimi sijakashifu.
Mhm.
Tena ilikuwa idara maelezo, yani issue ni kubwa yani.
Mhm. Mhm.
Nielezee, ndio nikamwambia mimi nyinyi sijawaimba nyinyi, mimi nimeimba mpenzi wangu mimi.
Mhm.
Kwa hiyo sina ruhusa kumuimba mtu wangu mimi.
Mhm.
Kuna jina lenu mle ndani? Hapana, yule ni mtu wangu mimi, ananihusu mimi.
Mhm. Mpenzi wangu.
Yes, ndio maana nimesema washikaji msinicheke mpenzi wangu bubu. Mimi sijasema washikaji sijui msinicheke, sijui bubu, sijui ana kasoro moja vile, no.
Ehe. Ehe.
Au huyu asikii, no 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 no.
Eh.
Nimejizungumzia mimi. Basi ndio issue ndio kai imeisha hivyo, lakini kidogo kulikuwa na mtikisiko mtikisiko kidogo hivi.
Mhm. Na ni wimbo ambao ulivuma, nakumbuka mimi nilikuwa bado bado, lakini ni wimbo ambao ulivuma sana.
Sana sana.
Kipindi hicho mimi naishi Dar es Salaam, lakini ni ule wimbo ulikuwa kama nini, sio mtu wa Mwanza, ni mtu ambaye yuko pale pale.
Hatari
Yeah.
kabisa. Ule wimbo bana ulienda.
Ehe. Mm. Mm. Sasa hivi mko naye vipi huyo mpenzi bubu?
Bubu aliolewa siku nyingi sana, ana watoto sasa hivi wangapi?
Kaishaolewa au ana maisha yake?
Watatu.
Eh.
Lakini mimi na yeye hatupo kabisa kwenye mawasiliano ya muda mrefu yani. Yaani tokea ameolewa hatuna mawasiliano tena.
Mhm. Una swali swala tano?
Yes.
Maana naona una sibda kubwa sana. Ni swala tano kabisa
Mimi maisha yangu yako hivyo.
na hunywe pombe kabisa.
Sijawahi. Hata sinywi.
Ili swala la mpenzi bubu ushaliongelea sehemu yoyote ile?
Lina muda mrefu sana, ni kipindi na tikiswa tikiswa ndo nilizungumzia, lakini sijawahi kwa sababu hawajawahi kunihoji kuhusu hilo swala.
Mm. Mm. Kwa kuna wale watu ambao sasa ndio wamekuwa wanajuaga tu kuna mwimbo unaitwa Mpenzi Bubu, lakini hawakuwahi kusikia stori yake ya Mpenzi Bubu.
Ndio wanajua. Yes, yes, yes. Ya Mpenzi Bubu kwa.
Nadhani leo mmeisikia baada ya Shaizat kumuuliza H Baba.
Yeah, yeah, yeah.
Na kuna watu pia wameniuliza katika maswali, hiyo H Baba ni hiyo H ni nini?
Kabisa.
Ni Hasani ni nani?
Okay.
Mm.
H baba.
Mm.
H ni Hamis.
Mm-hmm. Kwa nini ulijiita H Baba? Kwa nini hukujiita tu Hamisi?
No, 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 no. H ni Hamis.
Mhm.
Baba ni mimi mwenyewe. Yaani mimi nimezaliwa babangu kidogo nilikuwa simjui.
Mhm. Mhm. Kama Diamond.
Mimi yule hata sijui. Yeye ya kwake mimi siyajui.
Mhm.
Mimi ya kwangu mimi.
Ehe, hapo hapo.
Yaani ya kwangu mimi.
Yaani kabla sijafunua nanilii karatasi ya maswali, watu wengi sana wameuliza, tunataka umuulize kwa nini anamchukia Diamond.
Karatasi. Simjui.
Haumjui.
Yes. Kwa sababu unajua unamuuliza H Baba kuhusu yale jina langu kuwa H Baba, H Baba na kuelezea ni historia ambayo msanii yote hana.
Ehe. Mhm.
Na wengi hawajui kirefu cha H Baba.
Mhm.
Kwa hiyo ndio unakuwa mtu wa kwanza au wa pili kujua.
Mhm.
Sasa ukimweka mtu ambaye anakusimulia story ambayo hai make sense kwa mtu mwenye akili, sababu huwezi kumchukia babako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kabisa.
Ushaelewa?
Mhm.
Sasa mimi kama mimi najitambua.
Mhm.
Nimezaliwa simjui baba yangu, nimekuwa nikaja nikaonyesha baba yangu, naendelea naye, ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu mpaka leo.
Mpaka leo haijalishi hata uambiwe, kwa sababu wakina mama wana ile kama mapenzi yake hayakuwa namna gani vipi, kupandikiza ile chuki kwa mtoto, na mtoto unakuwa na ile chuki.
Kabisa.
Lakini kwako wewe baada ya kuonyeshwa kwamba huyu ndo babako, umeendelea kuwa na babako na kumpenda.
Yes. Ya mama na baba mtoto hayamuhusu.
Mhm. Mhm.
Ushaelewa? Kwa mtu mwenye akili, ya baba na mama mtoto hayakuhusu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukishaambiwa yule ni baba yako, unatakiwa cha kwanza muheshimu, cha pili umjengee heshima kama baba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu mama yako hawezi kukuongopea na hawezi kukudanganya kabisa.
Mhm.
Yaani katika vitu ambavyo hawezi kukudanganya kwa sababu gani najua?
Mhm.
Unaweza kumkataa baba ni mimi. Kwa sababu mimi ndio akunilea kufanya nini afanya nini, lakini kuna baba mwingine, huyo ndo baba yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Babangu mimi ni rafiki yangu sasa hivi.
Mhm.
Kwa hiyo H baba, kirefu chake baba ni mimi mwenyewe.
Mhm.
Yaani mimi nimejilea mwenyewe mpaka kukua, niko na mama yangu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akikwama mimi ninacho, kwa sababu mimi nimeanza kufanya sanaa nikiwa na miaka 4.
Mhm.
Nikienda kwenye shughuli zangu narudi na hela. Mimi swala la kupata hela ni mimi kwangu nitokea zamani.
Mhm.
Hiyo ni nyota ambayo yoyote hata ile kwa mganga hawezi kuishusha.
Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Mpaka nimekuwa nikasema baba yani ile chenga chenga sana, sije kumuona hata ada na nini na nini za shule, achana naye.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio likaja H baba.
Kwa kwamba wewe ndo baba mwenyewe.
Baba mwenyewe. Yes. Kwa hiyo unajua, ngoja nikwambie kitu.
Mhm. Mm.
Kuna wasanii wanapenda kuongea stori za uongo kuwadanganya wananchi ili wawekewe huruma.
Mhm. Mhm. Waonee huruma. Yeah.
Ushaelewa?
Mhm.
Sasa mimi nikuulize kitu.
Mm.
Mabatini na Kariakoo ni sawa?
Sio sawa.
Sasa jibu una
Mhm.
mtu anatoka Kariakoo anakwambia nimetokea kwenye shida.
Kweli Kariakoo lazima maisha yawe ya alhamdulillah.
Hata nyumba iwe mbovu ya udongo, ya udongo kabisa.
Mhm. Mm.
Tuseme leo mimi nauza Mabatini, yeye auze Kariakoo.
Kweli. Yeye atauza a lot of money.
Kwa tudanganye, ule ni utoto wanatuchezeshea sisi, utoto wanachezeshea mashabiki.
Mhm.
Kariakoo sasa hivi ugusi kuanzia B kupanda juu.
Mhm.
Yaani hapo tunazungumzia B2, B3 hivyo ndio Kariakoo.
Mm. Mhm.
Mabatini utazungumzia bei za milioni 8, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 10.
Mhm.
Sasa ni sawa?
Unaishi wapi sasa hivi?
Mimi napoishi hakuna mtu anajua.
Hakuna mtu anajua kabisa.
Yaani mimi maisha yangu hakunaga mtu anajua. Sasa mimi nakaa sehemu tano.
Mhm. Mm.
Naishi Dar, nakaa Mwanza.
Mhm. Okay, pia watu wameuliza sana kwamba kwa nini ili mtu utoke lazima uende ukakae Dar kati huu ni mji mkubwa. Mhm. Maana hata we nimekusikia kwamba ili kutoa wimbo wako ule
Ngoja nishushie na maji ili utoe.
ulivyotoa ule wimbo wako Mpenzi Bubu ulienda Dar kwanza na ulisikika, aidha ni kwa sababu ulitolea Dar.
Hapana.
Mm.
Kwanza nataka tu niwaambie tu mashabiki tu wajue kitu kimoja kwamba
Mhm.
wanapenda kutengeneza vitu ambavyo havipo.
Mm.
Hata hiyo eti wanakutumia ati ukimoja echi moja yeye kuhusu fulani, mbona yeye hajawahi kuhojiwa kuhusu mimi?
Mhm.
Unajua kuwa na akili, usiwe shabiki mpuuzi.
Mm.
Kuwa shabiki mwenye akili kujenga wenzio wa pembeni, kwamba huyu mtu anataka kuzungumziwa, yeye anawazungumziaga wenzie,
Mhm.
ndio ujue yeye ni mbinafsi, ana roho mbaya, anamzungumziaga nani?
Mhm.
Yeye anataka azungumziwe yeye tu. Yaani sisi tukienda sijui kwenye interview tuulizwe kuhusu yeye, yeye ni nani?
Mhm. Mumzungumzie. Eh. Mhm.
Mimi ndio maana napenda kuambia watu, watu wengi wasimame kwenye taaluma zao.
Mm.
Taaluma za habari zinakuruhusu wewe kunioji mimi kitu chochote na nikakujibu kulingana na ulichoniuliza chochote.
Mhm.
Lakini mtu anaingia kwenye taaluma ya habari anaogopa kumhoji yule mtu, anapigwa kwanza mkwala, usinoji kuhusu H Baba.
Mhm.
Lakini wakija kwa H Baba, muulizeni kuhusu mimi.
Mm.
Kwa hiyo yani sisi tutumie dakika mbili tunamdiscuss mtu ambaye yeye ana roho mbaya.
Mm.
Haipo.
Kwa hiyo unasema yeye ana roho mbaya.
Anamzungumziaga nani?
Kwa hiyo ana roho mbaya.
Haya, mimi naomba Mimi hapo sasa tuzungumze. Ni lini umeona anamzungumzia msanii wa Mwanza?
Sijafuatilia jamani.
Sasa
Sitaki kutengana na mashabiki.
ushaelewa?
Ehe.
Historia ya Mwanza, hakuna msanii yote unayemuona wewe hapa akaijua historia ya Mwanza.
Mhm. Ehe.
Labda tu nikwambie, na ndio maana wasanii wengi wanahangaika sababu hawajui.
Mm.
Cha kwanza, ili ufanye mziki wa Mwanza, fuatilia historia kwanza ya Mwanza
Mhm. Mm. Mm.
ndio ufanye mziki.
Mhm.
Usikurupuke tu kaja unataka kuimba mziki, tutakuacha uende, lakini utarudi reverse, sababu wewe utaimba kwa kujipendekeza kwa watu, utajishusha kwa watu, na wakati wewe, yani nafasi ya Mwanza haijawahi kuvunjwa rekodi na mtu yoyote.
Mhm. Okay. Eh. Mm.
Labda nikwambie, kupitia sanaa ya mziki.
Mhm. Mm.
Narudia, nafasi ya Mwanza kimziki haijawahi kuvunjwa rekodi na msanii yoyote Tanzania, hajawahi kutokea.
Mhm. Mm.
Kwa nini nakwambia hivi?
Mm.
Mwanamuziki wa kwanza
Mm.
kufanya maajabu duniani anatokea Mwanza.
Nani?
Cool James, mtoto wa Dando.
Aha, hivi alikuwa mtu wa Mwanza eh?
Yes.
Mhm.
Na amezikwa hapo Kwimba, sio mbali.
Mm.
Ndio msanii wa kwanza kuingia Billboard ya dunia.
Mhm.
Billboard ya dunia.
Mm.
Hakuna msanii yoyote hapa Tanzania alishawahi kuingia Billboard ya dunia.
Mm.
Mbona hawamzungumzii wao?
Ndo tuseme wana roho mbaya.
Ndio maana sasa ningekwambia hivi, wanawaaminisha hawa vijana wa sasa hivi uongo, kitu ambacho hakipo.
Mm.
Ndio muasisi wa tuzo, mpaka watu wanapokea tuzo, ndio muasisi wa tuzo Tanzania.
Mhm.
Umesikia lini wanamzungumzia?
Hakuna.
Sasa kwa nini mimi naye ndo tumemzungumzia? Ni kwa sababu H Baba ana mapenzi na nyumbani. Napenda ukweli uonekane, watu wanaficha ukweli.
Mm.
Yaani ambacho hawakijui tu wasanii wa Mwanza, wenzetu wanapenda kujibalance wao.
Mm.
Hawataki kila kitu kitokee Mwanza, wanataka kila kitu kitokee Dar. Kuna vitu mnazidiwa hamna. Yaani kuna kitu Mungu anampa mtu ni uwezo binafsi.
Mm.
Cool James mtoto wa Dando ameweka historia na ndio mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania kuimba na Koffi.
Ndo mwanamuziki wa kwanza.
Wa kwanza kuimba na Koffi, na ndio mwanamuziki wa kwanza kupewa wimbo na Koffi arudie. Halo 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 papa. Sasa kuna mtu anakuja kuidanganya Tanzania umma kwamba mimi ndio 1 2 3. Ndio nimesema hivi, mimi simchukiagi mtu, mimi najua history ya muziki, huwezi kunidanganya upuuzi.
Mhm.
Sasa kuna watu tukiongea kama hivyo, anamchukia fulani, anamchukia. Sasa nimchukie kwani? Ananilisha, ananivisha. Tokeo umemjua H Baba, lini umemwona sijui kapungua afya, sijui labda lini, sijui na maisha mabovu lini?
Mm.
Mimi na maisha yangu nisharizika, buku yangu mimi ni milioni 800.
Wewe hutaki kusajiliwa na ile lebo WCB.
Ya wapi? Wapi huko? Hiyo nakwambia hivyo ni kwa sababu ya kitu kimoja kwamba sanaa inahitaji heshima.
Mm. Mm.
Usipojiheshimu lazima ukwame tu mwanzo mwisho.
Mm.
Shera, mimi narudia tu kukwambia. Mtu anakuja kusema kwa mtangazaji mmoja, mimi alipiga simu siku moja, "Halo, mambo vipi?" Nikamwambia poa H Baba. Sasa tunasikia sijui na bifu na msanii fulani hapa Mwanza. Nikamuuliza hivi, wewe unaongea ukiwa na kiti mama?
Mhm.
Nikamwambia wewe ni mpumbavu kwanza. Unajua unaongea na nani?
Mhm.
Yaani unajua unaongea na nani? Unatakiwa kwanza, cha kwanza uheshimu na usirudie hiyo kauli tena.
Mm.
Mimi sina bifu na msanii wa Mwanza wala wa Dar es Salaam wala wa Tanzania, nina bifu na maisha yangu.
Mm.
Sherewa, ukiniambia sijui fulani nitakucheka. Ingia YouTube, mimi show ya mwisho nilifanya na Koffi, CCM Kirumba, na akapotea.
Mm.
Akapotea, yani akapotea. Ipo clip inasema tumshushe H Baba katelatewa wapande, watu wanasema tu ataka telatee, tunataka H Baba aendelee. Sasa unataka kulinganisha mimi na kitu gani? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa heshima dadake. Mtu anayeweka heshima nyumbani kwenu umheshimu. Baba yako anayekununulia chakula nyumbani unakula, unatakiwa umwamkie mara mbili mbili, baba shikamoo, asubuhi, mchana, jioni. Akatiza tena baba shikamoo. Usilete dharau za kwamba eti kawaida tu yule H Baba kawaida. Ndio maana nakufunza tu. Kwa nini nimeamua kuwafundisha wasanii wa Mwanza jambo wajifunze?
Mhm.
Kwa sababu walikuwa wanaongoza sana kusema wasanii wa Mwanza hamna kitu. Yaani msanii chipukizi wa Mwanza anakuambia wasanii wa Mwanza hamna kitu.
Anaamini yale maisha kwenye Instagram yale. Sasa anaona si msanii fulani kaposti nyumba si nini, anaamini. Sasa juzi wanaona H Baba amempa nyumba mama yake, afu ni nyumba ya tatu, anastuka. Eti itakuwa uongo.
Hadi watu wanauliza unafanya kazi gani?
Mimi
Unafanya kazi gani ni tofauti na mziki ya kukuingizia hizo pesa hadi ukajenga nyumba?
sio pesa. Mimi sijawahi kushuka.
Kwa ni mziki tu.
Nawaambia sijawahi kushuka. Mimi sinywi pombe mama, sina starehe. Na hapa wallahi kama kuna mtu aishia kunikuta mimi sehemu ya starehe aseme. Hata hapa tulipo mimi na wewe, nadhani leo mimi na wewe ndo tumekutana kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Asa niambie ni msanii gani wa Mwanza anakaa miaka 3 usikutane naye wewe? Sehemu za bata. Mimi utaniona na zurula, mimi napenda mpira. Nyamagana sehemu kiumba nafanya mazoezi na zangu home. Sina starehe ya kutumia pesa yangu nile bata. Sina huo ushamba sababu naonaga wote ni washamba. Unaiga vitu ambavyo havipo. Yaani wewe ni maskini, huna chochote, unaiga vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo swala la kuhusu hivyo iwe fundisho kwa wasanii wa Mwanza, wajifunze vitu, kuheshimu kaka zao walioko hapa. Sio mimi ndo na nyumba tu. Hiyo nimempa mamangu si nyumba tatu. Sio mimi tu. Fidi mwenyewe ana nyumba. Kalajemana ana nyumba. Baraka ana nyumba. Yankira ana nyumba. Sasa je, unajua msanii aliyoko chini hajui, yeye kazi yake kuwaponda wale wasanii. Hamna lolote, hawanaga chochote. Mjomba, unamjua mtu?
Kwa kweli.
Mimi
Sasa kuna shabiki hapa, yeye ameponda kidogo.
yeye namkaribisha.
Mimi sijaiona nyumba, lakini amesemaje? Kwa nyumba ya milioni 60, uliusema nyumba ni ya milioni 60?
Hizo 60 ni zake. Nyumba ni ya milioni 200, kiwanja milioni 60.
Okay. Ni ya milioni 200.
Yes.
Aha, basi yeye amechanganya au alisikia vibaya.
Yes.
Anasema kwa nini umeweka choo cha kawaida tena kwenye self container room?
Yes. Yes. Huyo hana akili. Nataka nimwambie aliyekutumia hiyo kwanza ni mpumbavu. Nataka nimwambie wewe shabiki ulioongea kwanza ni mpumbavu. Ungeuliza hivi, H Baba, kwa nini umeweka choo cha kukaa? Sishaelewa? Kwa nini umeweka choo cha kuchuchumaa sio cha kukaa? Angeuliza vizuri sana.
Ah, kumbe choo cha kawaida ni choo cha kuchuchumaa.
Yes.
Aha.
Sasa yeye hajui maana yake. Nataka nimueleweshe sawa, sababu hana akili.
Mueleweshe, huenda hayo maswali wanayo wengi.
Mimi sio msanii yule mnayemjua nyinyi mpumbavu. Mimi na ujenzi, nyumba yangu naojenga mimi ya kuishi, nikikupeleka utadondoka chini. Ndio maana niposti siku moja hivyo kwenda swimming pool, watu wakaanza, kaka, nikakaa kimya. Sawa? Nataka niwaambie kitu kimoja. Ungeuliza unapojenga huko maji yanatoka full? Usiwe mshamba, unajenga kitu kukimbilia kuweka choo cha kukaa na kati maji hakuna. Hajui, ndio nakwambia watu hawajui hata ujenzi ni nini. Sehemu kukiwa na maji yanatoka full time, unaweka choo cha kukaa. Ukikuta maji mfumo wake sio mzuri, unaweka choo cha kuchuchumaa. Kwa sababu choo cha kukaa kupush maji kinahitaji maji mengi sana. Choo cha kuchuchumaa kinahitaji maji madogo. Kwa hiyo usifike sehemu kutaka sifa alafu ukadhalilika. Mfumo wa maji, ndio maana kule Nyasaka wameweka mfumo wa maji sasa hivi, wanaseti mfumo wa maji kuwa mzuri, mabomba mpitisho makubwa na nini na nini, zile setting zote zinakaa vizuri, mfumo uwe mzuri. Ukiwa mzuri, sasa nikuulize, choo cha kukaa shilingi ngapi? Cha kuchuchumaa shilingi ngapi? Taa niliyoweka nje tu, taa moja niliyoweka nje pale, taa moja ni 50,000. Sasa yani taa za nje na ziko taa 14. Acha za kuzunguka nyumba za fence. Sawa? Nashindwa kweli mimi kuweka choo cha kukaa.
Nadhani hilo umelijibu vizuri.
Kwa hiyo yani wajifunze.
Tena nakumbuka jina la shabiki anaitwa Nunei. Ya, Nunei Msomali mmoja hivi mzuri wa sura matata sana. Umeuliza hili swali na umejibiwa vizuri sana na nini wanaita shabiki.
Yani huyo ni shabiki mzuri, sijui Nune, sijui Msomali. Mwambie tu mimi mwenyewe nampenda sana. Ila kwa swala la ujenzi dadake, lazima ujue ujenzi ni nini. Ningekuwa ni mara ya kwanza mimi naanza ujenzi, cha kwanza ningekimbilia hivyo vitu. Nataka choo cha kuflash, samaji unayo?
Kweli.
Ushaelewa?
Okay.
Lakini kwa sababu na mfumo mzuri, sababu mimi ni baba mwenye nyumba na wapangaji wananitegemea. Malalamiko yao nayajua na najua nini kinachoendelea. Kwa hiyo ninapomjengea mamangu nyumba naangalia mfumo wa maji haujakaa sawa kwa sasa hivi. Anatakiwa choo cha hivi.
Mfumo wa maji ukaa vizuri ni kitendo cha yani masaa mawili choo kimevunjwa kile, wana set ule mfumo wa maji yanaenda fresh.
Mhm.
Usitake sifa kwa watu na wakati.
Kwa watu.
Kwanza tu niwaambie tu kitu kimoja. Niwaambie tu kitu kimoja ambacho sasa ni kizuri sana.
Mm.
Sifikiri nyumba sasa hivi, nafikiria kujenga shule ya H Baba.
Mhm. Shule kabisa ni shule.
Ya nafikiria kujenga shule ya H Baba. Nadhani utakuwa umenielewa.
Okay.
Kwa hiyo wao wasifikiri mawazo yao na ya kwangu ni sawa kabisa, hatufanani mawazo.
Okay, kuna mwingine kauliza hapa, ni kweli Fally Ipupa kaomba remix na wewe?
Sio Fally Ipupa tu.
Mhm.
Sio Fally Ipupa tu.
Mm.
Yani hiyo remix inaombwa na wasanii nguli wote wa barani Afrika.
Ya huu wimbo wa Mariam.
Mariam.
Alafu mwisho kabisa tukimaliza na haya maswali tutaupiga, alafu tutaagana tena, maana kwa kweli mimi mwenyewe naupenda sana. Okay, mwingine anauliza zile tuzo za Harmonize unatengenezeaga wapi?
Natengeneza.
Mashabiki wanakufuatilia. Ehe, zile tuzo za Harmonize unatengenezeaga wapi?
Sio tuzo za Harmonize, wanakosea.
Mhm. Mhm.
Tuzo zangu mimi ni tuzo bora kuliko tuzo zote.
Mhm.
Nataka niwaambie tu mashabiki, tuzo zangu mimi sio tuzo za Harmonize, tuzo zangu mimi ni bora kuliko tuzo yoyote aliyopewa msanii yoyote.
Mhm. Kwa nini unampaga tu Harmonize peke yake?
Yeah. Sasa tunakuja point.
Mhm.
Tuzo zangu mimi zinaitwa H Baba Family Awards. Hazijaanza juzi. Zina muda mrefu sana.
Mhm. Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Nilikuwa natoa tuzo kwa familia yangu. Na mwangalia mke wangu naona mguu mzuri nampa tuzo.
Mhm.
Mkono mzuri nampa tuzo. Yes. Macho mazuri nampa tuzo. Yes. Wanajua.
Ikali.
Wanajua.
Ehe.
Ndio tuzo zangu zilivyo.
Ehe.
Mke wangu ana mpaka sasa hivi ana tuzo zaidi ya 20 na kitu za kwake.
Flora, una tuzo, naomba moja dada.
Yes. No. Hiyo anazo. Mtoto wangu wa kwanza Tanzanite ana tuzo za babake 8 alizochukua yeye za kwake awards ni zaidi ya tuzo ngapi?
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
6 za kwake.
Mhm.
Mimi mwanangu ana zaidi ya tuzo 11.
Mhm.
Sijui juzi tena naye nisikia sasa nikapewa ingine sio ya shindano la nini? Sijui ana ngapi sasa hivi.
Mhm.
Wa pili ana tuzo 5.
Mhm.
Kwa hiyo zile tuzo ni za muda mrefu. Na huwa sifanyi eti sijui nafanyia chumbani, nafanya ni issue kubwa.
Mhm. Mhm.
Na anaalika watu wakubwa.
Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Tuzo ya mara mwisho sijatoka da, nilitoa tuzo kwa mwigizaji bora wa kike, akachukua Riyama Ali.
Mhm. Mhm.
Riyama Ali ni mwigizaji bora wa kike.
Mhm.
Nilimpa tuzo.
Mhm.
Dada yule anastahili.
Mhm.
Director bora Tanzania na hajawahi kutokea. Hao watu ninaokuambia mimi hawapewi nafasi kwenye ukubwa wao.
Mhm.
Wanafelishwa na watu wasionekane ni wakubwa, ni wakubwa kuliko wale wengine tunaowaona sisi.
Mhm.
Nikampa tuzo director mmoja mkubwa sana, anaitwa Julie Tax.
Mm.
Ana awards kubwa sana nilimpa.
Mhm. Mhm.
Mwanamuziki bora. Mwanamuziki bora nikampa Dully Sykes.
Bora. Mhm.
Dully ana tuzo yangu mimi, hajawahi kupata tuzo yoyote.
Mhm.
Ana tuzo yangu. Yule ni brother. Dully ndio kioo cha wasanii wote.
Nakumbuka ule wimbo wake hai.
Sawa? Yes.
Mm.
Dully ndio kasababisha sisi tutoke Mwanza twende Dar.
Mhm.
Dully kasababisha sisi tukimbie Mwanza tuanze kukimbizana kwenda Dar kwa sababu tunaamini na mimi nikifika Dar nitaimba na mimi nitatoka kama Dully.
Mhm.
Tumeigiza nyimbo za Dully mashuleni kwa sababu ya kung'olea watoto.
Mhm.
Salome juu ya kaburi lako nalia, unafuata machozi, kilio changu mpenzi wako nasikia. Lakini mimi nimekuja kuimba mziki na shangaa Dully hana tuzo hata hii.
Ehe. Mmoja alistahili tuzo, anastahili.
Sio alistahili kabisa.
Mhm.
Sasa je, waandaaji walikuwa wanafanya kitu gani?
Wanawakumbuka.
Kwa ni watu, kuna wasanii wananunua zile tuzo.
Ehe.
Ndio nakwambia sasa leo.
Eh. Eh.
Wasanii wa Tanzania wanaongoza kununua tuzo.
Mhm. Na watu wanataka pesa wanauza.
Wakinunua tuzo, we upewi sasa.
Ehe.
Napewa mimi ambaye sina uwezo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wasanii walikuja kuharibu huu mziki walivyoanza kununua tuzo. Mwanzoni walikuwa hawanunui.
Mhm.
Walipoanza kununua tuzo, tuzo ndo zikaanza kuyumba.
Mm.
Na kuleta sasa.
Mhm.
Dully nikampa ile tuzo kwa heshima.
Mm.
Ni mwanamuziki anastahili heshima kubwa sana.
Mhm.
Alinishukuru sana na akasema haijawahi kutokea mdogo wangu na kushukuru sana. Picha zipo, tukiingia tu hapo tutakutana na picha wakati anapokea tuzo.
Mm.
Zipo, yani hizo hazina kona. Sasa nikasema da, kwa nini hawa watu wanasaulika?
Mm.
Na kwa nini inakuwa hivi? Ni mfumo mbovu ambao kuna watu wameufanya unakuwa mbovu, na mimi hicho kitu ndo sipendi.
Mm.
Hivyo utaamini mpaka leo Mr. Blue ana tuzo.
Mm. Nakumbuka ule wimbo wake wa ambao ndo ulimpa jina la Blue.
Eh? Yes. Asa toka akiwa mdogo mpaka sasa alikuwa kioo kwetu sisi.
Mhm. Mhm.
Wasanii zamani walikuwa wanavaa masuruali makubwa, wanavaa mashati makubwa, akaja na staili ya kuvaa nguo ambayo ni simple, unapendeza, unaonekana.
Mhm. Mm.
Watu wakamwiga Mr. Blue. Ngoma zake ni kali tokea kaanza mpaka leo ni wa moto.
Mhm.
Hajawahi kupewa tuzo. Unaona ni sawa?
Itabidi tumpe tuzo.
Kwa mimi sasa sana kuweza kitu ambacho kuna watu walikuwa wanazungusha huu muziki kufanya upuuzi wao.
Kweli.
Ndicho kinachomuumaga H Baba. Siumii mimi eti kwamba na ndio maana ya zile tuzo zangu. Alafu kuna mtu anaitwa Bell 9.
Mhm.
Utaamini Bell 9 hana tuzo?
Mm.
Eh?
Anavyoimba vizuri vile.
Jiulize sasa.
Mm.
Sasa mimi sipendi vile.
Hivi Belle Nine ndo aliyeimba wimbo wa unaweza kuwa sha, sijui unaweza kuwa nani, ndo yeye?
Yes, yes.
Wimbo naupenda sana.
Sumu ya penzi wakesha namba.
Mhm.
Kipindi hicho kaingia na sumu ya penzi, kuna wasanii wana ngoma mbovu, afu akachukua tuzo ya kupewa.
Mhm. Mhm.
Tusiishi hivyo. Kuna mtu ana uwezo binafsi kipindi hicho, ndio muda wake, mpatie zawadi yake.
Mhm.
Ni haki yake.
Mhm.
Sasa kuna wasanii walikuwa wafanye hizo kazi, kazi zao wanapita nyuma, wanaweka hela.
Mhm. Mhm.
Akiweka hela mnasikia tu fulani, hey, fulani.
Kapata tuzo.
Mimi nakwambia mtu wa mwisho kupata tuzo kihalali, kihalali kabisa 20%.
Mm. Mm. Mm.
Alistahili kwa kazi yake alikuwa ameifanya. Yule kihalali. Wimbo na ujumbe, message kubwa, fundisho inakufunza fresh.
Mhm. Mhm.
Yaliyofuata.
Mhm.
Watu wakwenda kuvunja ile rekodi ya zile alizochukua yule. Kwa hiyo walikuwa wanatumia pesa nyingi waweke pale ili waonekane wao ndio bora.
Ehe. Ehe.
Ndicho hicho kimekuwa kilema cha nchi yetu. Msanii afanye mziki vizuri, anawaza tu naandaa fungu la kutoa ili mimi nishinde tuzo, Watanzania wajue mimi ni mkali.
Mhm.
Hivyo nikuulize kitu, kwa ukali upi ambao yani unaweza kuonyesha mbele ya jamii? Kwa hiyo kumpa tuzo Harmonize
Mm.
baada ya wimbo wa Uno nienda kuupa tuzo wimbo wa Uno, sababu wimbo wa Uno ni wimbo bora.
Mhm.
Ogopa sana mtu katoka sehemu afu kaja kusimama mwenyewe na amesimama. Wasanii wengi sana wameshindwa hicho kitu.
Mhm.
Kutoa wimbo wa taifa na umetoka sehemu ambayo watu wanasema hautatoboa.
Mm.
Ogopa sana, ule ni wimbo bora, nikaupa tuzo. Yule kijana akajitahidi akatengeneza album bora kwa wasanii wa East Africa. Album bora ni album ya Harmonize, Afro East.
Mhm.
Hivi unasikiza ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho, uishi yamu.
Mhm.
Sasa kwa nini nisimpe tuzo? Na wakati nampa tuzo, sikumpa tuzo yeye kama yeye.
Mm.
Tuzo yangu mimi ilikuwa ni kubwa, haijai kutokea. Kwanza nikwambie, ilivunja rekodi ya dunia. Labda nikwambie, kuna vitu Mwanza hawataki kuviwekaga wazi, ndio maana watu wengi hawatajua historia ya Mwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuzo ile haijai kutolewa tuzo mbele ya rais wa nchi.
Mhm.
Sherewa.